Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Nuwasilu darsana, barakallahu fikum. Tunaendelea fima tawakafna alayhi, katika sehemu tuliyosimama juu yake katika hii risala ya tarbiyati al-aulad fi dawi al-kitabi was sunna. Anasema hafidhahullahu ta'ala, al-auladu zinatun wa fitnatun, watoto ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mwanadamu ni pambo, kadhalika hapo hapo ni fitna, ni mtihani. Vipi watoto wanakuwa ni fitna na vipi wanakuwa ni zina? Na ukiangalia katika hii unwan inaeleza fi nafsi alwaqti fitna wa fi nafsi alwaqti zina. Watoto wakati huu ni pambo, wakati huu inakuwa ni fitna. Akasema namba moja, al-auladu zina, anasema watoto ni pambo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu akieleza umma, almal walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo ya maisha ya kilimwengu. Haya maisha ya kilimwengu, mara nyingi watu wanakimbilia vitu hivi, maisha yao yote, kukesha kwao, kutokulala kwao, kukimbizana harakati zao, yanazunguka katika haya mambo, katika haya mapambo. Imma atafute pesa au atafute watoto, ambayo haya yanaitwa ndo maisha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema walbaqiyatu salihat, na matendo mema ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Baqiyat kwa maana ni dhikr na kumtaja Allah, ndiyo tendo jema mbele ya Mola wako. Khairun inda rabbik, ndiyo bora mbele ya Mola wako. Thawaban, na ndiyo malipo zaidi na malipo bora zaidi. Wa khairun amala, na ndio tumaini bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na akasema Allah mtukufu, zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin. Anaeleza namna gani kwamba hawa watoto ni mapambo. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wamepambiwa wana Adam hubbu shahawat, kupenda matamanio, minan nisa, kupenda wanawake, walbanina, na watoto. Aya imeendelea mwisho ambapo leo mpaka zama zetu za leo watu wengine ikifikia hatua tunaweza kusema katika mali wanapenda, kadhalika kila mmoja anakimbilia awe apate gari. Ikawa ni shida na ikawa ni fitina kwa baadhi ya watu, wakafitinika, wakawa wanafitinika kwa kupata pesa na kuacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona jamii ya leo, jamii ya Kiislamu inakimbizana mchana kutwa kutafuta pesa, ambapo wao wanasema ni kigezo cha maisha, lakini utaona hawako mbioni kukimbia Kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni masikitiko makubwa. Waislamu ni wengi, wanaosali ni wachache. Waislamu ni wengi, wanaotenda mema ni wachache. Lakini watu hawa hawa Waislamu ni wengi, wanaotafuta maisha ni wachache? Hapana, imekuwa kinyume. Waislamu ni wengi na wanaotafuta maisha ni wengi. Waislamu ni wachache, wanaoswali ni wachache. Au Waislamu ni wengi, wanaosali ni wachache. Lakini katika hata upande wa pili kadhalika ndio hivyo hivyo, kuonesha ya kwamba haya maisha yamewaburuza na kuwaendesha mpaka ikafikia hatua wakamsahau Mola wao ambaye aliwaumba, na wakasahau lile lengo waliloumbiwa hapa duniani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah hajakuumba wewe mwanadamu ila upate kumwabudu yeye subhanahu subhana. Watoto ni fitna, watoto ni zina, ni mapambo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuelezea watoto kwamba ni fitna. Mtunzi akasema al-auladu fitna, watoto kadhalika ni fitna. Sehemu ya kwanza tumeona kwamba watoto ni pambo, akaleta mtunzi ushahidi wa aya. Lakini sehemu ya pili anasema watoto ni fitna. Limadha al-auladu fitna? Tunaweza tukajiuliza swali, kwa nini watoto ni fitna? Ni fitna kwa sababu nyingi. Bisababi taalluqi alqalbi bihim, kwa sababu ya wazazi nyoyo zao kufungamanishwa na watoto wao. Hatta ishtaghala al-aba'u bi umuri dunya wa taraku ta'ata Allah. Leo hii katokezea watoto wazazi wakashughulika na maisha ya kilimwengu, wakashughulika na kutafuta dunia, wakawa ni wenye kuacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na mihangaiko yake anasema mimi natafuta pesa kwa ajili ya kuwahudumia watoto wangu. Yuko radhi kumwasi Allah subhanahu subhana, lakini hayuko radhi watoto wake washinde na njaa au wasipate chochote. Wengine ikafikia hatua wazazi wakawa hawajui ni cha halali ni cha haramu, maadamu apate cha kuingia nyumbani kwake, wakawa wako radhi kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefitinishwa hawa na nini? Wamefitinishwa na watoto. Laiti kama asingepata mtoto, tunasema huenda asingeingia kwenye fitina hii. Lakini hawa watoto ni fitna, hata wale majirani wanajua. Inawezekana mtoto akawa ni sababu ya majirani wawili kutokuongea, wakagombana, ugomvi mkubwa ukapelekea hata uadui wa kuuana, uadui wa kutokusalimiana, uadui wa kuwekeana maroho mabaya. Sababu ni nini? Sababu ni huyu mtoto. Huyo mtoto wako ni neema, lakini wakati huo mtoto wako ni fitna. Ndugu zangu, fahamuni ya kwamba mtoto ni fitna ikiwa hautomlea katika malezi ya sheria ya Uislamu. Mtoto atakuwa ni fitna kwako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mtoto wako asikushughulishe kiasi ambacho unashindwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mtoto atakuja kukukataa baadaye, utakuwa umeshapata hasara ambayo haina kifani. Al-auladu fitna, watoto ni fitna. Leo hii mtu anaweza akawa ni mwizi ili amridhishe mtoto wake, lakini pia haishi hapo hapo, anaweza akamuhifadhi mtoto wake muovu, ni jambazi, hataki kumsema wala kumripoti katika kituo cha polisi kwa sababu ni mtoto wake. Al-auladu fitna, watoto ni fitna. Wazazi wanatakiwa wazinduke, Waangalie maisha yao ya baadaye yatakuwaje. Mahama utakavyoishi, vyovyote utakavyoishi, wewe mzazi, hamtoenda kaburi moja wewe na mwanao, lazima mtatengana, mtakutana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtakutana siku ya Allah, alafu utaulizwa namna gani ulivyomlea mtoto wako. Al-auladu fitna, watoto hawa ni fitna. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si vinginevyo mali zenu, watoto wenu ni fitna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo. Wewe mzazi hauzinduki mpaka leo bado tu haujui kwamba hao watoto wako ni fitina kwako. Kadhalika wanaweza wakawa fitina mbele yako wewe na Allah, wanaweza wakawa fitina baina yako wewe na binadamu wenzako, wanaweza wakawa fitina hao watoto wako kati ya wewe na jamii inayokuzunguka. Yatakikana uzinduke wewe Muislamu, usiingie kwenye huo mtego. Ikiwa Allah amekuruzuku watoto, walee katika malezi ya sheria ya Uislamu ili upate amani. Na mtu yoyote anayewalea watoto wake katika malezi ya sheria ya Uislamu haitokuwa kwake ni fitina mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala mbele ya jamii, wala kwake yeye na majirani zake. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wallahu indahu ajrun adhim, na kwa Allah mtukufu kuna malipo makubwa. Indahu, mbele yake yeye Allah kuna malipo makubwa. Anasema mtunzi kwamba bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala al-minbar yakhtub, ambapo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa mimbari akifanya hutuba. Idh aqbala al-Hasan wal-Husayn, ghafla wakaja akawaona Hasani na Hussein yamshian, wakiwa wanatembea, wayataatharan, na wanateleza, kwa maana wanadondoka, wanatembea kisha wanadondoka. Alaihima qamisan ahmaran, wakiwa hao watoto wawili Hasan na Hussein wamevaa nguo mbili za rangi ya nyekundu. Mtume alipowaona akiwa ana hutubu mimbar, fanazala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fahamalahuma, akashuka kutoka mimbar akawafuata, akaenda akawabeba. Thumma qal, kisha akasema Rasul sallallahu alayhi wasallam, sadaqallahu, Allah amesema kweli, innama amwalukum wa auladukum fitna. Kisha akasoma hii aya, hakika si vinginevyo watoto wenu, mali zenu, hakika si vinginevyo ni fitna mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni fitna. Anasema raaitu hadhaini alghulamain, niliwaona hawa vijana wawili, yamshiani wa yataatharan, wakitembea hali ya kuwa wanateleza wanadondoka. Falam asbir, sikupata kuvumilia, hatta nazaltu wa hamaltuhuma, rawahu Abu Daud, mpaka nikashuka kutoka mimbar nikaenda nikawabeba kwa ile huruma niliyokuwa nayo kwa watoto. Na ukiangalia leo kinachomshika mzazi mpaka ikafikia hatua akapigana na majirani au akapigana na dunia ni ile huruma inayompata kwa mtoto wake, akawa yuko radhi kufanya chochote ili mtoto wake abaki katika amani. Ewe Muislamu, yatakikana uangalie sheria ya Uislamu inakuongozaje. Ikiwa hautakuwa radhi kufuata sheria ya Uislamu kuhusu hawa watoto, basi itafikia hatua Utatoka na hautamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watakutoa katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qad yushghilu al-aba'u alwalidaini an ta'ati Allah. Anasema mtunzi, hawa watoto hawa mnaona kuna wakati wanawashughulisha wazazi wao wawili kuto kumtii Allah Subhanahu subhana. Hili liko wazi. Leo hii mwaona jamii ilivyokuwa inakwenda mbio na mipango na hawa watoto katika kuwaandaa wawe watu wa baadaye, wawe watu fulani. Mnaona namna gani wazazi wanapopata tabu, wanaingia kwenye mikopo ya riba, wanaingia kwenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tu awe amemweka mtoto wake katika mazingira mazuri anayotaka yeye. Fitina mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utakufa wewe na riba, wewe Muislamu, utamjibu nini mbele ya Allah? Utamjibu nini Allah? Eti nilikuwa nikiwa nawasomesha watoto wangu, au nilikuwa nataka mtoto wangu aishi katika maisha mazuri. Mbele ya Allah huna hoja. Ikawa sasa mtoto amekushughulisha wewe mpaka ikafikia hatua ukamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakulu subhana, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, wasikushughulisheni. La tulhikum ay la tushghilkum, wasikushughulisheni hawa watoto wala mali zenu zisikushughulisheni kuto kumtii na kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia dunia ya leo, jamii ya leo, hasa jamii ya Waislamu, ni wangapi wasiomtii Allah kwa sababu ya kutafuta pesa? Ni wangapi wamtii Allah kwa sababu ya kushughulikia watoto? Ni watu wengi sana wamefitinika na hawa watoto. Al-auladu fitna, watoto ni fitna. Anakufitini wewe kuto kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anta la tash'ur, na hali ya kuwa wewe hujui. Zinduka wewe Muislamu, usiingie katika huu mtego ukaja kuadhibiwa mbele ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yaf'al dhalika, na yoyote atakayefanya hilo akashughulika zaidi na watoto na mali zake kuto kumtii Allah, faulaika humul khasirun, basi hao ni watu waliopata hasara mbele ya Allah Subhanahu. Waqala ta'ala, na akasema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, hakika miongoni mwa wake zenu na miongoni mwa watoto zenu ni maadui zenu. Ametaja hapa wake ni maadui, watoto ni maadui. Alafu kisha akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahdharuhum, basi jihadharini nyinyi waume kwa wake zenu, na nyinyi wazazi jihadharini na hao watoto wenu. Fahamuni ya kwamba ni fitna na ni maadui mbele yenu nyinyi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, sababu ya kushuka hii aya ameileta akisema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijra, kuhama, alisema takikana tuhame. Kisha baadhi ya maswahaba wakaacha kuhama kwa sababu ya shinikizo la watoto wao na wake zao.
Ilikuwa vipi? Mmoja alikwamishwa na watoto wake na mke wake, wakaandaa safari ya kuhama, wakawa wamehama. Kisha wengine wakawa wamerudi kufanya maandalizi kwa ajili ya kuhama. Kipindi wanafanya maandalizi, mke akawaambia watoto, nyinyi baba yenu anahama, ikiwa anahama kawaachia nini hapa? Nyinyi mtabaki katika mazingira gani? Tayari hapo akawa anaandaa mpango wa kutaka kumzuia huyu mume asiweze kuhama. Baada ya hapo watoto wakatoka wakamfuata baba yao. Walipomfuata baba yao wakaanza kumwambia, baba, unaondoka, unahama, utatuachaje hapa? Na unajua maisha tuliyokuwa nayo. Na kila mmoja katika wazazi au walezi wanajua maisha wanaoishi. Kisha ilichotokea, malalamiko yakawa mengi. Ukihama itakuwaje? Itakuwa vile. Sasa itakuwaje vipi? Ikafikia hatua bwana, kwa vishawishi vya mke na vishawishi vya watoto, yule bwana akawa si mwenye kuhama. Alipokuwa si mwenye kuhama, wakahama waliohama, wakaenda na Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka Maka kwenda Madina. Na hijra inafahamika, hatuelezi, ina mlolongo mkubwa kidogo. Mtume akawa anawasomesha kule wale waliohama pamoja na Mtume, wakapata elimu, wakapata maadili mema, malezi. Baada ya miaka kadhaa wakarejea wapi? Wakarejea Maka kutoka Madina. Sasa walipokuja Maka wakakutana na wale ndugu ambao hawakuhama kwa sababu ya shinikizo ya nani? Ya wake zao na watoto wao. Wakaona hawa mabwana waliohama wamebadilika sana katika adabu, elimu, wamekuwa ni watu wenye fiqhi, wanatoa miongozo kwa Waislamu na kadha. Lile suala wale baadhi Miongoni mwa wale ambao hawajahama siku hiyo, wao walibaki katika hali yao ile ile, si ndio? Hali ya kutokuwa kama wao wale waliohama. Ndipo ambapo amekaa akaazimia sasa katika nafsi, nikirudi nyumbani nitaenda kuwaadhibu wale ambao ilikuwa ni sababu ya mimi kutokuhama. Hapo ni mtu anaona ndio ile ghera ya elimu. Huyu tulikuwa naye tunakaa majlisi pamoja, tunapiga stori hapa na pale, lakini sasa hivi ameshanizidi katika elimu, na mimi natamani ningehama, ningekuwa na mimi nafanana at least katika elimu, angalau tungekuwa tunaendana kielimu, hata kama situendana, lakini tungekuwa saizi. Sasa hivi sina chochote, sina lolote, vishawishi vya mke na watoto, nimebaki katika hali yangu ile ile ya kimaisha. Akaazimia kwamba akirudi nyumbani anaenda kufanyaje? Anaenda kuwachapa, anaenda kuwapa kichapo. Katika hali hiyo hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril alayhi salatu wassalam, akamshushia wahai, akaisoma hii aya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna min azwajikum wa auladikum, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu, au watoto zenu ni maadui kwenu, aduwwan lakum fahdharuhum, basi watahadharini nao hao. Kisha sasa kwa wale ambao hawajachukua tahadhari, limetokea la kutokea, wa intafu watasfahu, kuna watu hapa wanataka wakawaadhibu wake zao, wakawaadhibu watoto wao, kwa sababu wao ndio ilikuwa sababu ya kutokuhama. Ndio Allah akasema hivi, wa intafu, ikiwa mtasamehe, watasfahu, na mkafuta yale ya moyoni, kwa maana mkasamehe kiroho safi. Tasfahu kwa maana ni kusamehe kwa kufuta yale yaliyokuwa moyoni, ukasafisha kabisa moyo ukawa safi. Kisha Allah akasema fa inna Allaha ghafurur rahim, wataghfiru afwan, wataghfiru, na mkastiri yale makosa waliowafanyia hao wake zenu na watoto wenu. Fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwenye sifa ya kustiri madhambi ya waja na ni mwenye kuwarehemu waja wake. Yule bwana akahisi kama hii aya imeshuka kwake, akajua ina maana mtume kanijua mimi nataka kwenda kufanya kitu fulani nyumbani. Lakini sababu kubwa tunaipata katika hiki kisa ni kwamba unaweza wewe mzazi ukakosa kheri nyingi kwa sababu ya watoto, wakakushughulisha mpaka ikafikia hatua huwezi kufanya jambo la kheri. Leo hii inawezekana ukashindwa kusoma dini yako, Uislamu wako sahihi, kwa sababu ya watoto au kwa sababu ya mke au kwa sababu ya mali. Na haya ndiyo mambo ukisikia anasa ya kilimwengu ndio haya: watoto, mali, wake. Kisha mtunzi akasema kwa kumalizia, waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-auladu majbanatun mabkhalatun, watoto ni majbana na ni mabkhala.
Akasema ya kwamba nini maana ya majbana? Watoto ni sababu ya majbana, ay sababu lijubni al-abi anil jihadi. Watoto ni sababu ya kumzuia baba, ay yakhafu min aljihadi khashiyata almaut, ni sababu ya kumfanya mzazi awe muoga kutoka jihadi. Akiambiwa nenda jihadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wakimwambia unajua hivi na vile na kadha kadha, anaogopa kwenda jihadi, anarudi nyuma. Sababu kubwa ni nani? Ni hawa watoto, fitna. Lakini akasema wa mabkhalatun, na ni mabkhala, ai ni sababu, watoto ni sababu ya wao kuwafanya au kumfanya mzazi awe bakhili, asitoe katika njia za kheri. Yamtaniu ani sadaqati min ajli al-infaqi ala atfali, anajizuia kutokutoa sadaka kwa ajili ya kutoa, ya kuwapa na kuwahudumia watoto wake. Anahisi akitoa sadaka kuwapa watoto wasiokuwa wake atapata umaskini, atakuwa fakiri au atakuwa hana pesa, zitapungua. Watoto wangu watakulaje? Watoto wangu wataishije? Al-auladu fitna, watoto ni fitna. Fahdharuhum, chukueni tahadhari na hao watoto wasije wakawatia motoni. Enyi wazazi, usiwe bakhili kwa sababu ya mtoto wako, usikose kufanya kheri kwa sababu ya mtoto wako, usikose kusimamia haki kwa sababu ya mtoto wako, usikose kusimamia uadilifu kwa sababu ya mtoto wako, na kikubwa zaidi, usikose kusimamisha amani ya nchi kwa sababu ya mtoto wako. Labda mtoto wako kakatwa katika wale watakaogombea, alafu wewe ukaanza kuleta vurugu na fujo katika jamii, utaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu haujatufundisha hivyo. Kwa kuishia hii nukta ndiyo ambayo mtunzi ameishia, na sisi ndiyo ambayo tutaishia kwa siku ya leo. Kwa idhini ya Allah mtukufu tutasimamia hapa, na kwa neema zake na utukufu wake, na panapo uhai tutakuja kuendelea na hii risala insha Allahu taala, na tunamwomba Allah subhana ajalie tu katika wale ambao tunasikia maneno na kuwafanyia kazi. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.